69 Media exclusive update.
Ah, la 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 la. La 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 la.
Unatamba.
Tunatamba bwana. Bwana. Sasa unataka nisitamba ndugu yangu? Kwa pila hili la Winome, pila Uyangasule, pila baba mkanye na mwanao. Kwani usitambe bwana? Nilikwambia tangia asubuhi. Wewe uliniambia kuna boko. Boko kawa chula yule. Kwa hiyo unataka nisitambe ili yoje jamani? Kama unavyoona wale sungusungu wenyewe. Wale mashabiki wa sungusungu wenyewe wamefurahi kwa pila Winome. Sinono wanatoka naimba nyimbo mtoto kautaka. Kwa nini wanao Simbe? Kwa hiyo kila mtu sasa hivi aliyokuwepo Tanzania hii. Yaani wewe umeshinda, umedufuliwa, lazima ufurahi. Na sasa hivi tunatangaza rasmi, kila anayetembezewa kichapo anayepitiwa na Yanga lazima atangaze wiki zima. Si unaona mtoto wa Mudi tangia tumemkanyaga ile tarehe 19 mpaka leo unaona bado anatangaza, ni maumivu hayo.
Kabla ya mchezo mlitamba bwana, siku hii ya leo mnaondoka na mabao 5, lakini zimekuwa chache mbili. JKT walikuwa ngumu ngumu, walikuwa ngangali.
Kidogo bwana kaja kidogo kwa zile goli. Msimu uliopita nilimkunyugaga 5 hapa, lakini kidogo nimeamua kumsamehe. Unajua mimi nina samahani. Unajua sisi waga tunamtibu mtu kulingana na maneno. Kidogo safari yule Masau Bwire yule, kidogo safari hajaboboja kama anavyobobojaga siku nyingine. Kwa hiyo sisi tunatakaga wale wanaoboboja kama ame ame. Masau Bwire kidogo amekuwa mtulivu kwa sababu alikuwa anajua kabisa anakwenda kukutana na Wakulungwa. Na anakuwa anajua kabisa kilichomkuta mwenzetu tarehe 19 mpaka leo anaweweseka. Kwa hiyo lazima aje kwa tahadhari. Kama unavyoona leo tumepunguzia adhabu. Kwa hiyo sasa tunawaambia sasa hawa kama hawajalizika na wao wenyewe waenda katangaze kama wenzie, na msije mkashangaa kesho wazee nani waandishi habari mkaitwa na wazee wa nani hii timu ya nani wanaitwa sisi sungusungu. Msije mkashangaa mkaitwa tena wazee na wenyewe wanataka kuhama Tanzania. Maana sasa hivi kila anayepitiwa na Yanga anataka kuhama Tanzania. Tunaona kama toto la Modi limetangaza linasema linataka kuhama. Na nasema naam, lazima uhame. Unajua swala la mpira miguu sio vuvuzela kila mmoja atapuliza. Na katika nchi yetu hatuwezi kuishi kama kambale, yani baba ndevu mtoto ndevu, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kila anayepitiwa na Yanga lazima atangaze wiki nzima. Kwa hiyo huyu mwenyewe kesho mnaweza kushangaa kaitisha wazee, naye mwenyewe anasema kaonewa, aseme yeye mwenyewe kaonewa ama tumemdufua kihalali. Sisi tunakanyaga kulingana na matatizo aliyokuwa nayo. Sungusungu mimi ni babaishi mimi sungusungu kutoka Mbweni kale mluka viunze. Mimi na pila langu Winome pila Uyangasule.
Unatarajia kuwaona wazee wa JKT nao wakijitokeza?
Yani sasa hivi sio hatuishi kwa sungusungu. Yani kila anayepitiwa na Yanga sasa hivi asubuhi na mapema anaitisha waandishi wa habari na yeye anasema kaonewa, anataka kuhama Tanzania. Na sisi tunasema naam. Hata wale TFF sasa hivi na wabariki kwamba yeyote anataka kuhama Tanzania hii wampe barua ahame, nibaki mimi peke yangu. Babu, babu. Babu. Ndio nipo na waandishi wa habari, huyu sungusungu tushamkanyaga mbili. Na wale nani wale wazee wale watoto wa Mudi nasikia wanatishia TFF pamoja na waamuzi, anasema kila mmoja anampelekea nani sanda. Kwa hiyo wale wa TFF wasiogope na waamuzi wasiogope. Yaani watoto wa Mudi weupe kama sembe. Sawa babu, sawa Mwendigunga, haya sawa. Haya.
Clatous Chota Chama anatoa assist na anafunga leo.
Sema inaitwa Long Rangers. Unajua sisi Yanga tunapata ushindi kwa sababu kuna watu wanapiga black footers pamoja na inaitwa Long Rangers. Angalia kwanza ile ya Chama. Watoto mnu wanarudishia Chama ile wanasema mzee. Sasa hivi huyu ana miaka mingapi sasa? Tunauliza watoto. Sisi tunataka tuongee sisi. Kama unavyoona Chama sasa hivi anapiga Long Rangers tupu. Kwa hiyo unaona jinsi gani Pacome kawakanda, unamuona Chama yale kawakanda. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi hatupigi magoli mpaka kipa ateme. Watoto wa Mudi wanategemea magoli yale mpaka kipa ateme ndio anafunga, inaitwa sadaka lawe, mwenye kupata na apate ama amina. Kwa hiyo sisi hatufungi magoli mpaka kipa ateme, kwa sababu angalia mpira uliocheza dhidi ya Wajerajera, unaona bila kutema yule golikipa vingine ulikuwa unatoka sare, unaona wakatema kakadaka ule mpira kaa papai, mwisho wa siku kautema chini, ndio watoto wa Mudi wanafunga kigoli cha papatu papatu.
Kwa hiyo Simba leo ilikuwa papatu papatu, sio goli la mipango.
Watoto wa Mudi mimi naona papatu papatu, kwa sababu ukiangalia magoli yao yote unaona ni magoli ambayo ni ya kawaida sana, kama mechi waliocheza na Coastal Union, goli la kwanza sadaka lao ya kipa. Leo wenyewe huko Mbeya huko goli la kwanza sadaka lao, na hiyo hiyo dakika 5 mpye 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 mpaka mpira unakwenda kuisha. Angalia kwanza mimi ninapopiga magoli yangu katikati ya uwanja imo, au inaitwa cross kamba au inaitwa long rangers. Kwa hiyo watoto wa Mudi wale, ndio maana ukiangalia hata malalamiko yao wanalalamika, wanataka vipenati, kwa sababu pale kwao hakuna mchezaji anayeweza kupiga long rangers, bali wanategemea magoli ya kutenga. Kama tunaanza kwenye mechi za tatu, wamecheza na shoga yake Azam walivyovushana maji Zanzibar, mechi ile imeisha, wamepata penati. Wamekoja na Dodoma Wamekuja na Dodoma Jiji wamepata penati, wamekuja walivyokutana Asha na Ashura Coastal Union wamepata penati. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 19 walikuwa wanataka penati, hakuna timu mo.
Mnaenda sasa kukutana na Coastal Union.
Yaani kwanza mpaka sasa hivi ninayemtaka mimi kwa udi na uvumba na mali, simtaki Coastal Union, namtaka yule anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi Singida Black Star, ambaye sasa hivi nikimwangalia kwenye msimamo ananing'inia kama embe. Sasa yule mimi naomba nikamkung'ute yule Coastal Union, alafu nakwenda kule nani kule Zanzibar nimkuta ananing'inia vile vile kwenye msimamo wa ligi na ananizidi pointi moja, na kwenda kumshusha mimi mwenyewe kwenye msimamo ya ligi namrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule nataka mpaka nakwenda Zanzibar kwa sababu Coastal Union yule hachomoki na mdufua. Hata huyu Black Star naye akishinda atakuwa ananizidi pointi moja nikishinda na mechi ya Coastal Union. Sasa tunakwenda Zanzibar, tunamfuata yule Black Star anayepiga kelele anasema ashuki. Tunataka wanaongoza hivyo hivyo kwa pointi moja na nizidi, angalau nitakapokwenda kumning'iniza na kwenda kumrudisha kwenye kipimbiga. Yaani yule mimi hana maajabu, na kwenda kumrudisha mapema tu kwenye kipimbiga. Mwenye liga na kwenda kukaa kileleni mnamo tarehe 30. Iandikeni hii hapa. Nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, sina mbambamba, sina mchecheto, mimi sipigi kelele kama watoto wa Mudi. Wale wafu acheni wapige kelele, lakini mimi najua wanachokipiga kelele wanaumia na mengi. Migoli minne, mechi nne tunadungwa, tunadufuliwa, tumekuwa kama mwembe wa uani, watu wanatikisa tu. Kwa hiyo tuambie.
Ah, utopolo.
Hey, mechi nne kakunyungwa, alafu nyewe waandishi habari bado mnasema eti kuna dabi, kuna dabi itoka wapi? Mimi sasa hivi ninavyokwenda kucheza na watoto wa Mudi kana nacheza na JKT tu.
Kwa hiyo Yanga mmeshindikana.
Ah, sisi tumeshindikanika Tanzania. We kama mtu anadufuriwa goli moja, anaitisha press na wazee anataka kuhama. Goli moja, jange pigwa saba ingekuwaje?
Kwa unawaambiaje wazee wa Simba?
Watoto wa Mudi wazee, watoto wale wazee wale, kama mpira umewashinda waende kijijini, waende kalime. Mtoto wa Mudi mpira umemshinda Tanzania hii. Kwa hiyo mwambieni kama mpira umewashinda, mwambieni yule bosi wa Mudi anatengeneza majuisi pale Vingunguti, twenda kauze juisi. Huu mpira una wenyewe na wenyewe ndio Yanga. Sisi ndio wakurungwa katika Tanzania hii. Tunaona tunavyo enjoy sasa hivi. Kuna magoli hapa pato pato hapa. Ni blockbuster one misery cross kamba aka inaitwa black footers. Au dada, hii ndiyo Yanga. Hii inaitwa cross kamba. Watu waambie ndugu zanguni, tunaendelea kuenjoy, tunaendelea kufly. Hii ndiyo Yanga, pila uinome pila Yanga sule.
Shukrani sana.
Bwana poa.
69 Media exclusive update.